Naam, mtazamaji, takwimu za Tume ya Madini zinaonyesha kuwa hadi kufikia Machi 2020 migodi 123 ilikuwa imekaguliwa, na kati ya hiyo migodi mikubwa ilikuwa ni Geita Gold Mining Limited Geita, North Mara Gold Mine, Bulyanhulu Gold Mine pamoja na Pangea Minerals Limited Kahama. Lakini kuna migodi mingine ambayo imeendelea kukaguliwa hapa nchini Tanzania. Lengo ni kuweza kuhakikisha basi serikali inakusanya mrabaha stahiki kwa kiwango cha juu. Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya mafanikio na baadhi ya changamoto zilizopo katika sekta ya madini katika kipindi cha miaka 5 ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Bernard James, karibu. Naam, mtazamaji, katika makala hii maalum kwa siku ya leo tukiangazia swala zima la mafanikio na baadhi ya changamoto katika sekta ya madini, nimekutana na waziri mwenye dhamana Doto Biteko. Karibu sana katika kipindi hiki.
Nakushukuru sana, asante sana.
Naam, lakini pia nikupongeze kwa jitihada ambazo zimefanyika katika sekta hii katika kipindi hiki cha miaka 5.
Naam, nakushukuru sana.
Naam, sasa waziri, tuanze na swala zima la ukaguzi katika migodi hapa nchini. Limefanikisha nini katika sekta ya madini katika kipindi hiki?
Nianze kwanza nieleze na hilo uliloanza nalo. Kama kuna mtu anastahili kupongezwa kwa kweli kwenye mchakato mzima wa ukuzaji wa sekta ya madini, sio mwingine ni Dr.
Ndio. Ndio.
John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Mheshimiwa Rais amekuwa na msukumo mkubwa sana kuhakikisha kwamba sekta ya madini hii inatoka kwenye hali iliyokuwepo inakwenda mahali fulani, na kwa kweli wanufaishe wa Tanzania, iongeze mchango wake kwenye mapato ya nchi, lakini iongeze ajira kwenye mzunguko wa ajira wa nchi yetu.
Ndio.
Sasa umeuliza swali la ukaguzi wa migodi.
Ndio.
Sisi Wizara ya Madini kwenye tume yetu ya madini tuna kurugenzi kabisa ya ukaguzi wa migodi, na kurugenzi hiyo imetajwa kwenye sheria yetu ya madini.
Ndio.
Ni mtu ambaye ana mamlaka kamili ya kusimamia migodi.
Ndio.
Na tunafanya ukaguzi kwenye migodi kwa ajili ya nia moja tu. Kwanza kuhakikisha kwamba uchimbaji wenyewe unakuwa uchimbaji salama, lakini uchimbaji ambao unaozingatia teknolojia rafiki katika uchimbaji. Kunafanya ukaguzi ili uweze kujiridhisha usalama wa watu na mali zao kwenye uchimbaji migodi, na mwisho wa siku uweze kupata watu nao wanaochimba waendelee kuwa hai, lakini waendelee kuzalisha katika mazingira salama.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea na kaguzi mbalimbali kwenye migodi na tunafanya mikaguzi kwenye migodi mikubwa, migodi ya kati na migodi midogo. Lengo ni hilo hilo, kuhakikisha kwamba tunawafundisha watu. Wanachopaswa kufahamu ni kwamba kurugenzi yetu ya ukaguzi nia yake sio kufungia, wala nia yake sio kuregulate tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nia yake ni pamoja na kusaidia wachimbaji waweze kuendana na mazingira ya uchimbaji rahisi. Tukisha kugundua kwamba mchimbaji wa mahali fulani anachimba isivyo sahihi, kazi yetu sio kwenda pale na kufunga mgodi. Hapana, hiyo ni kazi ya mwisho sana kwa mtu ambaye ni kichwa ngumu hataki kuelewa.
Ndio.
Kwa kawaida tunamwelekeza mara ya kwanza, mara ya pili. Tunafanya kazi kama wazazi, tunafanya parenting kwenye uchimbaji wenyewe. Kwa sababu tunaamini kwamba wachimbaji madini wao kiu yao kubwa ni kupata fedha. Na kwa hiyo wakiwa na kiu ya kupata fedha, kuna vitu vingine wala hawezi kuvizingatia, usalama wao, usalama wa mali, usalama wa mazingira na kadhalika. Kwa lazima kuwepo na mtu wa kuwakumbusha, na hiyo ndio kazi tunayoifanya. Na kazi hii imefanyika vizuri sana na imetusaidia sana.
Katika maeneo mengine ambapo wizara yako inapongezwa katika kipindi hiki ni pamoja na udhibiti wa madini. Hili limefanyika kwa kiwango gani na mafanikio yake ni yapi?
Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na nadhani tutakuja baadaye tutafanya review kuona mianya ya utoroshaji tuliyokuwa nayo kabla hatujaweka udhibiti na marekebisho ya sheria mwaka 2017.
Ndio.
Itatupa picha kwa kiwango gani tumefanikiwa. Na hatuwezi kushangilia sasa hivi kwamba tumeshafanikiwa sana, kwa sababu bado tuna kesi mbalimbali za watu wanaotorosha. Hatuwezi kuzimaliza kabisa, lakini walau utoroshaji sio jambo rafiki tena. Jambo ambalo limetusaidia sana ni wachimbaji wenyewe pia.
Ndio.
Wachimbaji wenyewe, na unajua wakati mwingine tunaweza tukachukua credit serikali peke yetu. Hapana, mimi nasema waliokubali kufuata sheria na kuzingatia sheria ni wachimbaji wenyewe. Walikuwa na uwezo kabisa wa kusema kwamba bwana, sisi tutaendelea na utaratibu huu wa kutorosha torosha. Mtawakamata, mtawafunga, mtafunga watu, baadaye mtajikuta mmefunga watu wengi sana, inakosa maana. Lakini wachimbaji wenyewe kupitia vyama vyao vya uchimbaji wameamua kukumbushana wao wenyewe kwamba jamani, sasa hivi utoroshaji wa madini ni zilipendwa. Kwa hiyo tumefanikiwa sana.
Tumefanikiwa sana, tumekuwa kimbilio hata la watu majirani zetu. Unajua kwenye biashara wakati wote ili uweze kufanikiwa, hoja sio kuwa na polisi, hoja sio kuwa na magereza, hoja sio kuwa na marungu na bunduki na kadhalika. Hoja ni kuwa na mazingira rafiki ya kibiashara kwa wafanyabiashara. Sasa mazingira rafiki ni pamoja na hayo, unawekea masoko ni moja ya udhibiti, unawapa bei elekezi ni moja ya udhibiti, unawarahisishia ule urasimu wa kutafuta vibali vya kusafirisha madini kwenda nje ya nchi. Hilo na lenyewe tumeliondoa sana. Zamani mtu alikuwa anaweza kutafuta kibali cha kusafirisha madini yake ikamchukua hata mwezi. Anachimba Chunya, lazima asafiri aende Dar es Salaam, anakuta afisa mmoja kuna kitu amekosea, anarudi, na baadaye sijui kuna sample anatakiwa apeleke labda Dodoma. Mzunguko huu ulikuwa unawachukua zaidi ya mwezi mmoja, lakini leo tumerahisisha sana. Kwenye mazingira tulionayo sasa hivi ya uchimbaji madini, mtu akiwa na mzigo wake kwenye soko ameununua, vyombo vyote vya serikali vinavyotoa vibali viko pale. Na kwa hiyo siku hiyo hiyo ndani ya dakika zilizozidi 10 atakuwa na vibali vyake vyote tayari kwa kusafirisha mzigo wake kama ameuza kwenye soko. Na hili sasa linawafanya watu wengi wagundue kwamba kumbe urahisi uko kwenye masoko kuliko kununua mtaani. Na kwa sababu hiyo sasa hawaoni sababu tena ya kutorosha, kwa sababu vile vilivyokuwa vinasaidia watu kutorosha vimeondolewa. Utakumbuka mimi nateuliwa tu kuwa waziri. Mheshimiwa Rais alipokutana na wadau wa madini pale Dar es Salaam, moja ya jambo hilo alisema tusiwalaumu watu kutorosha madini, tujiulize kwa nini wanatorosha madini.
Ndio, nakumbuka.
Na hilo ndio swali tumekuwa tukijiuliza. Mtu akituambia watu wanatorosha, tunajiuliza kwa nini wanatorosha. Wanatorosha kwa sababu sisi wenyewe kuna mazingira tumetengeneza ya kuwarahisishia wao kutorosha. Kwa hiyo moja, hawana mahali pa kuuza. Rais akasema tuanzishe masoko. Haya, mlolongo wa vibali hapana, watu wote mnaohusika na vibali mkae kwenye masoko mtoe vibali. Tumefanya hivyo. Tatu, tunatorosha kwa sababu bei tunayouziwa tunanyonywa. Tumeweka bei elekezi kwenye masoko. Ukifika unakuta bei elekezi, na bei hiyo ni bei hiyo hiyo utakayoikuta Dubai, ni bei hiyo utakayoikuta London. Tunachofanya tunapunguza pale 10% kwa ajili ya watu waweze kushindana. Na hili limetusaidia sana kuwafanya wachimbaji hawa sasa waje sokoni wauze kwa uwazi, na huduma nyingine za kibenki ziko kwenye masoko. Mtu anataka benki, anataka kuweka fedha zake benki, anaweka pale. Kwa ule utitiri wa mtu kutembea na mapesa, kutembea na nini na kuangalia usalama haupo tena. Na tumezungumza kwamba kama kuna mchimbaji yuko point A na ana madini anataka kuyaleta kwenye masoko na anahisi katika mazingira yake ya kuyasafirisha madini yake kuyaleta kwenye masoko, anatuambia, sisi tunampatia ulinzi bure, analeta kwenye masoko, anauza, mwisho wa siku biashara inakwenda.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kweli tunamshukuru Mungu, imefanikiwa sana. Na hili kwa kweli nataka nikwambie, kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Rais wakati wote anajaribu kusema ni kutuelekeza sisi ni kwamba jamani, hakikisheni kwamba hawa watu urasimu uliokuwepo mnaupunguza. Wale wanaofanya vizuri wafurahie kufanya biashara, lakini wale wanaofanya biashara ya ujanja ujanja tuwadhibiti. Hawa wachache, na ni wachache sana, tumefanikiwa. Sasa tumemaliza kufanikiwa kuondoa utoroshaji wa madini kwa kiwango kikubwa. Limetokea wimbi la watu wanauza madini feki na kutapeli wageni.
Hilo na lenyewe lipo sasa hivi.
Lipo na tunao watu kadhaa tumewakamata, wako kwenye vyombo vyetu, wamekuwa wakitengeneza madini feki, wanakuwa na vidhahabu halisi labda pisi mbili, wanaonyesha watu kutoka Australia, wa China na nini, alafu wakati wa kuwafungia mzigo wanafungia kwa njia za panya mizigo feki, na kwa sababu wale wageni nao hawajui utaratibu ulioko huku ndani, wanakubali kununua hiyo mizigo.
Na limeshughulikiwaje? Ndio. Feki.
Wakifika kule wanakuta kwamba ni madini feki. Kwa hiyo nitumie platform hii kuwaomba sana wafanyabiashara wote wa madini nje ya nchi ambao wanatusikiliza kupitia Star TV, najua inasikika duniani kote, waachane na watu wanaowauzia madini mtaani, waje kwenye masoko ambayo yametambuliwa na serikali ili waweze kununua madini kwenye masoko ya serikali ambayo watakuwa na uhakika kwanza, watakuwa na uhakika wa usalama wa mali zao, lakini pili, hata kukitokea tatizo aliyemuuzia tutamjua kwa sababu ameuzia na sokoni.
Karibu. Ndio, ndio, karibu. Ndio, ndio.
Lakini ni mahali ambako haiwezekani kabisa kuingizwa madini feki kwa sababu teknolojia zote za kupima madini ziko pale kwenye masoko, na sisi tutawasaidia kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa rahisi, hawakutani na usumbufu wa aina yoyote.
Kuimarika kwa mapato katika sekta ya madini. Wewe kama waziri, ongezeko hilo ni la kiwango gani na linasaidiaje katika uchumi wa taifa kwa hivi sasa?
Kwanza niseme sekta ya madini kama nilivyoeleza, ndiyo sekta sasa inachipuka sana, imekuwa kuliko sekta zote.
Ndio.
Ukichukua sekta zote nchini, hii ndio sekta ambayo imekuwa kwa asilimia 17.7, ikifuatiwa na sekta ya ujenzi ambayo imekuwa kwa asilimia 14.
Ukuaji huu hauji kwa bahati mbaya, unakuja kwa sababu ya mazingira yaliyotengenezwa kwenye sekta yenyewe.
Ndio.
Lakini pili, kwa kuwa inakuwa basi unatarajia mchango wake kwenye uchumi mkubwa wa nchi na wenyewe upande, na ndio kilichotokea.
Ndio.
Tumetoka kwenye mchango wa asilimia 3.8 kwenye sekta ya madini mpaka asilimia 5.2.
Ndio. 3 mpaka 5.2.
Yeah.
Ndio.
Ukuaji huu ni ukuaji wa kasi kubwa sana ukilinganisha na kwenye GDP, kwenye pato kubwa la taifa.
Ndio.
Tumekwenda mpaka asilimia 5.2. Jambo hili ni jambo ambalo haliwezi kutokea, lazima litengenezewe mazingira ya ili litokee. Lakini pili, mapato yenyewe yasiyokuwa ya kodi au mrabaha yameongezeka sana. Yametoka bilioni 168 kwa mwaka mwaka 2015-16 mpaka bilioni 528 mwaka huu tulioumaliza 19-20. Na sisi tunakusudia tukusanye hata bilioni 600 kwa mwaka huu wa fedha. Haya yote yanatokea sio kwa bahati mbaya, yanatokea kwa sababu mazingira yametengenezwa. Lakini kitu kingine kwenye sekta inayoongoza kwa sasa kwa kuleta fedha za kigeni ndani ya nchi ni sekta ya madini, ambayo asilimia 52 ya fedha za kigeni ambazo zinaingiza ndani ya nchi hii basi zinatokana na mazao ya madini. Lakini bidhaa tunazouza nje ya nchi kwa kiwango kikubwa zinatokana na sekta ya madini. Asilimia 51.9 ya bidhaa zote tunazouza nje ya nchi zinatokana na madini. Kwa hiyo utaona kwamba sekta sasa imechangamka, imekuwa sana na mapato yameongezeka, mchango umeongezeka. Achilia mbali habari ya ajira kwa watu waliojiajiri kwenye sekta ya madini, nayo imekuwa sana. Tuna zaidi ya watu milioni 1 walioajiriwa kwenye migodi mbalimbali, na ukiweka ajira ambazo zilizo rasmi zinaweza kwenda zaidi ya milioni 3. Na haya yote yanatokana na mazingira ambayo tumeyafanya. Zamani sekta ilivyokuwa ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao kwanza wako ndani ya nchi, wako nje ya nchi, lakini hata walioko ndani ya nchi walikuwa ni watu kama wanakamata maeneo, wanashika eneo kama hili hapa, wanasubiri wachimbaji wadogo wagundue. Wakisha kugundua sasa, mtu ndo anawasha gari lake kule, anakuja na gari lake na kiyoyozi, anaenda kwa OCD pale, jamani, nimevamiwa kwenye leseni yangu. Tunaenda pale na mabomu, tunawafukuza, tunawapiga, watu wetu wanaondoka. Anakuja yule mgeni, yeye ndo anakuja kukaa hapo, anachimba. Sasa waliogundua madini hayo wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Rais akasema hapana, tutawafanya Watanzania wawe manamba kwenye nchi yao, hawana mahali pengine pa kwenda. Hawa wengine wanakuja kwa sababu tunayo rasilimali ya kutafuta. Tuwafanye hawa wakwetu walioko hapa ndani na wao wafurahie maisha ya kuwepo kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo kama kuna mtu ana leseni aiendeleze, asiyeiendeleza, sisi wakija wachimbaji wadogo basi ajue lazima afanye nao kazi. Na tumewaambia watu wengine wameelewa, na yako maeneo mengine ambayo tumeyatenga yalikuwa yanamilikiwa na watu wakubwa tumeyafuta, tumerudishia wachimbaji wadogo. Na yako maeneo mengine ambayo wachimbaji wakubwa walikuwa nayo wamekubali kufanya kazi pamoja na wachimbaji wadogo. Hili limetusaidia sana kusogea sana.
Naam, asante sana. Moja kati ya maeneo mengine ambayo kipindi cha nyuma yalikuwa yakilalamikiwa sana ni migogoro baina ya wachimbaji lakini pia na majirani, wale watu wanaoishi maeneo hayo. Katika kipindi hiki hilo limepungua kwa kiwango gani?
Kwanza migogoro ni sehemu ya maisha. Huwezi kuimaliza kabisa kwa sababu ni watu wengi wanakutana, kila mtu ana mawazo yake. Kuna mtu mwingine anatoka nyumbani kwake, akiwa nyumbani kwake anasikilizwa yeye tu. Anafikiri atakienda kwenye mgodi ana haki hiyo ya kuendelea kusikilizwa yeye.
Kusikiliza wewe.
Kwa hiyo akigundua hasikilizwi, sasa atatengeneza mgogoro na vitu vya namna hiyo. Sasa tuna migogoro, migogoro yenyewe tunaigawanya kwenye makundi. Kundi la kwanza ni migogoro kati ya wenye leseni au wamiliki wa haki ya madini, Waingereza wanaita the mineral right holders, pamoja na wamiliki wa ardhi, yani surface right holders, wenye mashamba.
Ndio.
Migogoro ya pili ni migogoro kati ya wenye leseni na wachimbaji wadogo wanaitwa wavamizi. Mgogoro wa tatu ni migogoro miongoni mwa wachimbaji wadogo wenyewe. Sasa migogoro ambayo iko na kasi kubwa sana ni migogoro ile ya wachimbaji wadogo wao kwa wao kuliko migogoro mingine. Hii ya wenye mashamba watakubaliana, watagawana hisa, watafanya hivi na maisha yataendelea. Lakini migogoro ya ndani kwa wao kwa wao na yenyewe inatokeaje? Wachimbaji kwa kawaida wakiwa wanatafuta maeneo wanapendana sana.
Ukipata sasa.
Wakipata migogoro inaanza, kila mtu anataka aonekane sasa yeye ni bingwa.
Ndio.
Sasa na yenyewe ni si jambo litaisha leo, ni jambo la kutoa elimu taratibu na wale wakorofi. Na utagundua kuna watu wengine kila mgodi unapoenda akiingia tu yeye mgogoro umetokea.
Tunashughulika nao taratibu.
Ndio.
Na mimi na mifano ya wachimbaji ambao ukienda Chunya unamkuta yeye, mahali pana mgogoro unamkuta yeye yupo. Ukienda Geita unamkuta yeye, ukienda Tarime unamkuta na pana mgogoro. Kwa hiyo wako ambao ni maarchitect wa migogoro na wenyewe tunapambana kuwaelimisha waachane na migogoro, wachimbe, wapate fedha, wabadilishe maisha yao. Kwa kiwango fulani mfumo wa utatuzi wa migogoro tumeuweka. Na tumeuweka kwa sababu gani? Kuna vyama vya wachimbaji wadogo ambavyo vipo vinaitwa REMAs. REMAs hizi na zenyewe ni sehemu ya utatuzi wa mgogoro.
Ndio.
Serikali zetu za wilaya, kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa ni sehemu za utatuzi wa migogoro. Kwa hiyo tunapunguza kudhibiti migogoro kutokea wizarani.
Ndio.
Watu wako huku chini, lazima tuwekee utaratibu watu washughulikie matatizo yao huku chini. Ndio maana sasa sheria hii tulivyofanya marekebisho, tulifungua ofisi za madini kila mkoa. Lengo letu ni kwamba ni lazima wale watu tuwasogezee huduma, kama kuna matatizo yamalizike haraka kwenye level ya mkoa.
Kule kule, ndio.
Na kuna maeneo mengine ambayo yana shughuli nyingi za uchimbaji kama mkoa wa Shinyanga. Yako maeneo kama Shinyanga ambayo tumezalisha mkoa mwingine wa kimadini. Kwa mfano Kahama ni mkoa kabisa unajitegemea, una ofisi ya madini na kila kitu.
Ndio.
Tumenunua magari mapya, tumesambaza kwenye mikoa yetu. Mheshimiwa Rais akatupa kibali pia, tukanunua, tukaajiri wafanyakazi zaidi ya 180, tukawasambaza kwenye migodi yetu. Kwa hiyo hawa wote ni hatua zetu tulizozichukua za ndani za kuhakikisha kwamba tunapunguza migogoro, tunaongeza tija na watu waone sekta hii ni mahali salama pa kufanya kazi.
Naam, asante sana, pongezi sana kwa hilo. Jambo jingine ambalo lipo katika sekta ya madini, kuna kipindi fulani kulikuwa na changamoto sana wachimbaji wadogo wadogo, hasa masuala mazima ya leseni, lakini pia kufanya shughuli zao katika mazingira ambayo ni salama zaidi. Sasa hili kwa kiwango gani limefanyiwa kazi katika kipindi hiki?
Tumetatua changamoto ya utoaji wa leseni. Kwa kiwango fulani utoaji wa leseni ilikuwa ni kichekesho. Mimi nateuliwa kuwa waziri, nilikuta mtu mmoja nchi nzima na leseni 700. Mmoja peke yake.
Moja tu, leseni 700.
700. Na katika leseni 700 zote alizonazo, leseni anazofanyia kazi hazizidi 10. Lakini zingine zote ametegeshea. Anasubiri wachimbaji wadogo wakipata madini alete polisi wao waondoe. Kwa hiyo tulichofanya sisi tumefuta leseni ambazo hazifanyiwi kazi na wachimbaji wadogo tumewapa. Lakini tumetenga maeneo ya wachimbaji wadogo, tumewapa zaidi ya maeneo 40 na sasa yameongezeka mpaka 80, tumewapa wachimbaji wadogo.
Nchi nzima.
Lakini kingine ambacho ni muhimu sana, tuliona kumpa mchimbaji mmoja mmoja haina tija, kwa sababu utamhudumia mmoja, atatoka hapa ataenda. Tumewambia wajiunge kwenye vikundi, vile vikundi tuwape leseni wafanye kama ushirika.
Ndio.
Na tuna vikundi vingi sana ambavyo tumevipatia maeneo ya kuchimba.
Kuna swala la madini ya bati kule Kyerwa. Pengine hili unalitolea ufafanuzi gani katika kipindi hiki?
Madini ya Kyerwa sio kwamba tumekuwa nayo leo, yalikuwepo. Ila mfumo wa uchimbaji wa madini ya bati kule Kyerwa kwa kweli ulikuwa ni wa kinyonyaji, sababu ilikuwa haitusaidii lolote sisi wa Tanzania, na waliokuwa wanafanya biashara ya madini yale ni watu kutoka nchi jirani ndio walikuwa wanayanunua, yanaenda wanasafirisha kwenda nje ya nchi. Na kwa nini tulikuwa tusafirishe sisi? Kwa sababu sisi hatukuwa na cheti cha uhalisia. Unajua madini haya tumeingia kwenye mkataba wa ICGLR, mkataba wa maziwa makuu wa kutunza rasilimali.
Ndio. Ndio.
Sasa ili uweze kusafirisha madini kuyapeleka nje ya nchi hasa ya bati, lazima uwe na cheti cha uhalisia. Na kile cheti kitambuliwe na nchi duniani kwamba hii ya madini inatoka Tanzania. Kwa hiyo ukiyasafirisha lazima uwe na hicho cheti. Kama huna huwezi kuyasafirisha kwa sababu soko haliwezi kuyachukua. Kwa Mheshimiwa Rais alivyoingia akasema tupambane tupate hicho cheti. Tukaanza mchakato. Sio mchakato wa muda mfupi. Tunafurahi kwamba baadaye tulipata kile cheti cha uhalisia na sasa tumeanza kusafirisha. Sasa shida tuliyokuwa nayo pia hatukuwa na smelter ya madini.
Smelter.
Na watu wanasema hizi smelter haziwezi kujengwa. Wao wanasikiliza anacheka anasema basi kwa sababu watu tunaamua kujifurahisha. Sisi tuna smelter tayari iko pale pale Kyerwa, kubwa tu, ina uwezo wa kuzalisha. Na kuna mwekezaji mmoja Mkanada, lakini na yeye anajenga smelter pale, na Juzi nilikwenda kule nimekuta yuko kama 50% ya ujenzi na anakamilisha, na yeye anasema anataka aanze kusmelt tini yote kutoka, sababu Burundi wana tini, Rwanda wana tini, Kongo wana tini na sisi tuna tini. Anataka achukue yote ya wana smelt hapo, alafu anapeleka ingot kupeleka nje ya nchi. Sasa tulikuwa na shida pia ya usafirishaji.
Ndio.
STAMICO niliwaelekeza siku ile kwamba waanze kununua. Nafurahi ile tini yote iliyokuwa kwenye soko yote tumeshainunua. Tunafanya utaratibu sasa wa kuisafirisha nje. Kwa hiyo biashara imerudi Kyerwa. Watu waliokuwa wanasema kwamba kulikuwa na watu zaidi ya 5,000 walikuwa wamesimama kabisa, biashara haifanyiki pale. Tumewarudisha kwenye biashara na STAMICO wananunua pale, na tunawaita na wanunuzi wengine ambao wana uwezo, wanaofikiri wanaweza kuja kununua tini ya Kyerwa, wakaribie sana, waje wanunue. Sasa hivi serikali tumeweka utaratibu mzuri, tumeweka mwongozo wa uongezaji thamani, angalau kwa kiwango cha 60% ya tini iliyoongezwa thamani inaweza kusafirishwa nje ya nchi kuliko ambavyo zamani tulikuwa tunaibeba kama ilivyo, unabeba mbale unapeleka nje ya nchi. Kitu ambacho ukipeleka madini ghafi nje ya nchi, kwanza unapeleka teknolojia nje ya nchi, unapeleka ajira nje ya nchi. Tunataka hivyo vyote vibaki ndani. Ukichimba ore body ambayo haijachakatwa ukapeleka kwenye kiwanda, kile kiwanda kuna mtu anaajiriwa pale, lakini kuna teknolojia iliyotumika kuchakata yale madini, lazima ije hapa.
Mhm.
Na kwa hiyo tuna hizo smelter ambazo zinatusaidia sana, na nafurahi kwamba watu wa Kyerwa wamekuwa waaminifu sana, wamekuwa wema, walisikiliza maelekezo ya serikali. Na juzi katibu mkuu nilimwagiza akaenda kule, ameenda kushuhudia mwenyewe madini yote yanavyouzana na kuuziana na vitu vya namna hiyo. Nafurahi kusema kwamba sasa biashara imerudi Kyerwa na Mheshimiwa Rais alituambia lazima tuhakikishe watu wanachangamka kufanya kazi. Ndio dhana ya hapa kazi tu.
Ndio.
Sababu hamwezi kusema hapa kazi tu afu watu hawafanyi kazi. Lazima tufanye.
Kazi inafanyika vizuri. Ndio. Moja kati ya mambo ambayo pia yamejadiliwa katika mitandao ya kijamii na hata katika mijadala tu katika maeneo ya mikusanyiko ya watu ni swala zima la mikataba, kupitia upya mikataba na mambo kama hayo. Wengine wakasema kwamba sasa taifa linaingia kwenye shida na mataifa mengine ya nje. Sasa we kama waziri, hili limesaidiaje taifa katika kuboresha sekta ya madini?
Na nilikuwa na mimi huwa napenda kuyasoma, nasikiliza na wengine. Bahati mbaya sana nilichokuja kujifunza wakati fulani, hata mtu ambaye anaelewa tofauti na hiyo, kwa sababu kwenye social media anaweza akapewa platform tu na yeye akazungumza. Bahati mbaya ni kwamba hata ukifafanua kuna watu wengine wanataka waamini ule uongo kuwa ndio sahihi kuliko ulichofafanua.
Kuliko ufafanuzi wakati wewe ni dhamana kabisa.
Sasa tumekuwa na sheria hizi mbili. Sheria ya kwanza ya majadiliano ya mikataba yenye masharti hasi ambayo imetupa nguvu ya kulazimisha watu wote kuja kwenye majadiliano, na mkataba mmoja tumeuhitimisha wa Barrick na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tulisaini tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Na kwenye mkataba huo mambo mengi sana tumepata kwa kweli.
Ndio.
Na kuna mtu anasema hakuna tulichopata, tumepata vitu vingi sana.
Vipi?
Tumepata hisa 16% ambazo zimetajwa kwenye sheria ya madini, lakini muhimu sana tumeunda kampuni ya pamoja. Sasa hivi ni sisi ni wamiliki, sio wasimamizi tu, ni wamiliki.
Ndio. Ndio. Ni wamiliki pia, ndio.
Kwenye bodi ya Twiga sisi ni wawakilishi, na tutakuwa na watu wanaotuwakilisha kwenye management ya hii migodi, na sisi tutakuwa pale tunaona kila kinachotokea, hata yale makinikia ambayo yalikuwa hayasafirishwi sasa hivi ya tunatafuta mnunuzi pamoja, tunayauza kama madini.
Ndio.
Na mle ndani kulikuwa na madini mengi tu, yamo madini mengi tu, lakini yaliyokuwa yanalipiwa mrabaha yalikuwa ya aina tatu peke yake, na mengine wanasema tulikuwa tunalipia dhahabu, zinki, kopa, alafu mengine wanasema huu ni uchafu, tutaenda kuwatupa kule.
Yapi? Mhm.
Sasa hivi tumebadilisha madini yote yaliyomo kwenye makinikia yote tunayapigia hesabu, tunaangalia bei yake duniani, unalipa mrabaha. Wewe ukitaka ukayatupe ni wewe, lakini sisi tupate kodi ya serikali kwa madini yote yaliyomo mle ndani. Na tayari tumesha kwenye mkataba wetu mle tumekubaliana na Barrick watenge fedha sasa kwa ajili ya kuanza kufanya feasibility kwa ajili ya kujenga smelter, na tayari wameshatenga dola milioni 5 ambazo zinafanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kujua smelter aina gani tuijenge. Kwa hiyo utaona kwamba mafanikio ya upitiaji wa mikataba ni jambo la muhimu sana. Kuna kitu watu wanasema eti mikataba hii ni siri. Hapana hata kidogo. Mkataba ule ulisainiwa Ikulu hadharani. Tofauti kabisa na zamani ambako waziri tu angeweza kwenda hotelini London akasaini alafu akarudi.
Mm.
Leo tumesaini mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa nchi, mwakilishi mkuu wa wananchi, amiri jeshi wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi, mtu ambaye ndiyo amepewa dhamana kwa mujibu wa sheria Kwamba madini yote yatakuwa chini ya uangalizi wa wananchi wa Tanzania, na atakayefanya kazi hiyo kwa niaba ya hao wananchi wa Tanzania ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikataba imesainiwa mbele yake. Sasa kuna watu wanachanganya, wanadhani kwamba mkataba wote lazima kwanza upite bungeni ndio usainiwe. Hapana, wakasome vizuri ile sheria. Ukweli ni kwamba bunge linaweza likaitisha mkataba wa aina yoyote likisha kugundua kwamba humo ndani kuna masharti hasi, wanaita conscionable terms.
Ndio. Ndio.
Hizo sasa bunge litasema kwa masharti haya ni masharti hasi, serikali nenda ukajadiliane utuletee taarifa. Serikali lazima ifanye hivyo. Na bunge likihitaji mikataba wala halinyimwi, linaweza kupewa wakati wowote, lakini kuna taratibu zake tu za kupata hiyo mikataba ambayo lazima izingatiwe. Kwa hiyo ninachotaka kueleza tu ni kwamba tutaendelea na kujadiliana na makampuni mbalimbali ili tuhakikishe kwamba tunapata deal nzuri kwa ajili ya Watanzania. Ni waombe Watanzania wakati mwingi tupate taarifa kwenye mamlaka ambazo ni competent, ambazo niseme ni mamlaka zenye mamlaka sahihi, zenye uwezo wa kutoa na ambayo ikitoa taarifa ni taarifa sahihi.
Mamlaka sahihi zenye nafasi ya kutoa habari hizo.
Lakini ukichukua mtu mmoja tu akazungumza hisia zake, na bahati mbaya sana kipindi kama hiki cha uchaguzi kila mtu anataka kuonyesha kuna kitu kinaenda vibaya, lakini Watanzania wanajua serikali imefanya nini. Na mimi nikueleze ndugu yangu, watu watamsema Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli, lakini kwenye madini watafute ajenda nyingine. Mheshimiwa Rais amefanya kila ambacho Watanzania walikuwa wanakiota. Mimi kabla sijaingia bungeni, moja ya malalamiko ambayo na hasa hata wa upinzani walikuwa wanazungumza ni kwamba mikataba tulionayo ni mikataba mibovu, ni butu.
Ndio, karibu.
Na mambo walikuwa wanazungumza ni hayo hayo kwamba kwa nini watu waweke fedha nje ya nchi kwanza ziwekwe ndani? Kwa nini uongezaji thamani usifanyike ndani ya nchi unapelekwa nje ya nchi? Kwa nini mikataba hii bunge likihitaji haliwezi kuiona? Vitu vya namna hiyo. Ilikuwa amesema watu wamesema kwa miaka mingi. Mheshimiwa Rais alivyoingia mwaka 2017 akafanya kazi kubwa sasa ya kubadilisha hizi sheria, kuitikia mwangwi wa sauti za watu ambazo kwa muda mrefu walikuwa wanalalamika. Sio mara ya kwanza kurekebisha sheria. Sheria hii ilikuwepo mwaka 78, wakarekebisha baadaye mwaka 98, baadaye mwaka 2010. Ilikuwa ni watu wanaona kuna haja mpya. Hata hii sheria tuliyorekebisha mwaka 2017, kadri tunavyoendelea tutagundua kuna gap mahali fulani. Tutarudi kurekebisha kulingana na mahitaji ya wakati ule. Mahitaji ya sasa ilikuwa ni kuongeza manufaa ya madini yabaki ndani ya nchi. Hiyo ndio ilikuwa. Mwaka 2010 moyo wa sheria ile ilikuwa ni kufungamanisha uchumi wa madini na sekta nyingine.
Ndio.
Mwaka 2010. Mwaka 98 ilikuwa ni sheria ya madini inayovutia wawekezaji kuja ndani ya nchi. Kwa hiyo utaona mazingira yanabadilika kutoka kipindi hadi kipindi. Na kipindi hiki ni kuongeza manufaa kwa Watanzania, jambo ambalo Mheshimiwa Rais amefanikiwa sana. Na mimi nataka nimalizie kuambia Watanzania, vitabu vitaandika, historia itamtaja Dr.
Karibu.
John Pombe Joseph Magufuli kama mtetezi wa Watanzania wa kulinda rasilimali zao. Mheshimiwa Rais angeweza kunyamaza akakaa akasema sawa bwana, tusiwasumbue watu ili apendwe, akienda huko Ulaya apigwe makofi, lakini akasema hapana, ni bora baki na makofi ya Watanzania maskini wanyonge waone manufaa. Mimi naona fahari. Zamani tuliokuwa tunaona wanauza madini nje ya nchi hawakuwa Watanzania. Walikuwa Watanzania tena wachache, nao ni madalali wa watu wa nje. Leo Watanzania waliokuwa maskini miaka 4 iliyopita, brother, ndo wanaobeba dhahabu wanapeleka London, wanapeleka Dubai, wanapeleka Uswisi. Waswahili tena hata form 4 hawajamaliza. Hawa watu mioyo yao ndani yao wanamuona Rais Magufuli kama mkombozi wao. Anaweza katokea mtu mwingine kule akapiga kelele akasema maneno mengi kumhusu Magufuli, lakini wale waliomo ndani ya sekta wanajua. Watanzania ambao juzi nilienda mahali fulani, mchimbaji akawa ananitania na hivi, siku hizi mabomu hayapo. Zamani tulikuwa kwenye migodi humu kuna chonjo. Wale waliokaa kwenye madini wanajua.
Chonjo.
Chonjo, chonjo maana yake unasikia watu wanasema chonjo maana yake wanakuja polisi na mabomu kufukuza watu kwenye machimbo.
Chonjo ni ndio maana hapo niliuliza kama haya mambo yapo leo.
Leo hakuna hicho kitu. Watanzania wanachimba tena kwa amani na serikali inawafuata huko huko kwenye migodi kuwapa huduma.
Naam, asante sana. Unaiona wapi sekta ya madini ambayo wewe unasimamia katika walau kipindi cha miaka 5 ijayo?
Miaka 5 ijayo, sekta ya madini naiona kama sekta ambayo itachangia kwa 10% kwenye pato la taifa. Hiyo haikwepeki. Sekta ya madini ninaiona ndio sekta ambayo itakuwa inazalisha ajira nyingi sana kwa Watanzania. Sekta ya madini ninaiona ndio itakuwa kichokoo kikubwa cha kuleta Tanzania ya viwanda vya kuongeza thamani na vya kutumia mazao ya madini kwa ajili ya kutengeneza bidhaa nyingine.
Miaka 5 ijayo naiona sekta ya madini kama sekta ambayo itavutia watu kutoka nje ya nchi na kuja Tanzania kama habu ya biashara ya madini. Tunatamani miaka 5 ijayo Dubai ya madini ya Tanzania, Dubai ya madini iwe Tanzania. Tunatamani tuone Mkongo analeta madini Tanzania, Mnyarwanda analeta madini Tanzania, Mrundi analeta madini Tanzania, Mganda analeta madini Tanzania. Na ni mahali pawe ambapo watu wakija kufanya biashara ya madini wanapata fedha yao, wanarudi wakiwa salama na kesho yake waje wawekeze zaidi. Ninatamani kuona, na huko ndo tunakoenda, wawekezaji wakubwa wasio wababaishaji. Maana wawekezaji nao wako aina mbili. Kuna wawekezaji wa briefcase na wawekezaji wa mitaji. Wawekezaji wa mitaji ndio naozungumza, watakuwa wanakuja kwa wingi kwa ajili ya kuwekeza, kwa sababu ni eneo ambalo hapatakuwa na rushwa, itakuwa imepunguzwa sana, urasimu utakuwa umepunguzwa sana, mazingira ya biashara yatakuwa rahisi na usalama utakuwa mkubwa sana.
Ndio. Mtazamaji, tunaelekea ukingoni mwa makala hii nikiwa na waziri wa wizara husika ya madini Doto Biteko. Lakini kuna swala zima la uchenjuaji. Je, hili lipo katika mafanikio kwa kiwango gani?
Kwanza watu binafsi mmoja mmoja wamejenga viwanda vya kuchenjua madini, elution plants, vat leaching, CIP, CIL zimejengwa zote hapa Bukombe. Na serikali, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha nyingi sana. Tanzania nzima tuna vituo vitatu tu vya umahiri kwa ajili ya kuwafundisha wachimbaji na vya kutoa huduma kwa ajili ya kuwasaidia watu. Hivi viwanda ni vikubwa sana, vimejengwa kwa mabilioni ya pesa. Kimoja ya kiwanda hicho kimejengwa hapa Bukombe. Na ukienda pale, walioajiriwa pale ni watu wa Katente, watu wa Bukombe wanafanya kazi pale. Na badala ya wewe uwe na karasha lako, sasa hivi watu wanachimba mawe yao wanapeleka, wanaenda kusaga, unachenjuliwa pale mpaka na elution plant unatoka na dhahabu yako. Kituo hiki ni kikubwa na Watanzania wanakitumia wa Bukombe. Niseme tu kwamba katika sehemu ya madini watu wa Bukombe wamenufaika sana. Yako maeneo ambayo yalikuwa yameshikiliwa na makampuni makubwa kama Ikuzi, ukija mle Kerezia, mle Kanseli wao wanaita, yote yale tumerudisha kwa wachimbaji wadogo wanachimba. Utaona uchumi wa Bukombe sasa umebadilika ukilinganisha na miaka 5 iliyopita.
Naam, basi waziri, mimi nikushukuru sana kwa kutoa muda wako kushiriki nasi katika makala hii maalum kabisa.
Nashukuru sana.
Na nikutakie kila la heri katika kuelekea tarehe 28 mwezi Oktoba.
Asante sana. Asante sana.
Naam, mtazamaji, na kufikia hapo makala haya, lakini kwa upande wa mazungumzo na waziri mwenye dhamana Doto Biteko hakuna la ziada. Muda sio mrefu tutaweza kuwasikia pia wananchi, lakini pia baadhi ya wachimbaji wadogo na wadau wengine wakielezea mafanikio katika sekta ya madini.
Katika miaka hii mitano ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wachimbaji wadogo tumeweza kunufaika sana kwa kuweza kuruhusiwa kufanya kazi ya uchimbaji bila bugudha. Lakini pia tumefaidika na kuongeza kipato chetu kama riziki ya kila mchimbaji na kuweza kujiongezea kipato chako na kiuchumi kuinuka. Lakini pia wachimbaji wadogo katika miaka hii mitano wamepata fursa ya kuchimba kwa uhuru zaidi na kunufaika, kwa sababu miaka ya nyuma mchimbaji alikuwa anachimba bila uhuru. Walikuwa wanafahamika tu, walikuwa wanaruhusiwa wachimbaji wakubwa ndio wanaruhusiwa kuchimba. Iko sasa hivi hakuna ubaguzi wowote. Hayo yote ni mafanikio ambayo tumeyapata chini ya huyu kiongozi wetu, rais wetu wa sasa hivi. Na katika uongozi huu tumeweza kupata masoko. Masoko ilikuwa ni tatizo. Ulikuwa ukipata dhahabu inabidi uranguliwe na mtu tu kwa bei anayoitaka. Lakini sasa hivi kwa haya masoko wachimbaji wadogo tunanufaika sana na bei za masoko zilivyo. Lakini pia kipindi hiki sasa hivi wachimbaji wameweza kutoka nje ya nchi kwenda kuuza madini, kitu ambacho siku za nyuma kikuwepo.
Kwa ujumla niseme katika kipindi hiki cha miaka 5 ya JMPM, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, sisi wachimbaji katika mkoa wa Geita tumepata mafanikio makubwa. Kwanza, Ameweza kutusaidia masoko. Soko la dhahabu limekaribia kwa mchimbaji, kwa maana kwamba mchimbaji sasa hivi hatafuti wapi auzie madini yake. Lakini la pili, kutokana na hiyo, Mheshimiwa Rais ametusaidia katika kupunguza kodi mbalimbali zilizokuwa zinatozwa, ambazo amejaribu kuzifuta zote hizo kodi na kurahisisha kwamba tumebaki kulipa service levy, royalty na kodi ya ukaguzi.
Tuwaombe TRA pamoja na Tume ya Madini na serikali kwa ujumla waweze kukaa na kufinalize hii, tuweze kupata majibu halisi kodi ni ipi kwa mchimbaji mdogo, kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba ni flat rate, kwa sababu wachimbaji hawezi kutengeneza kumbukumbu. Wachimbaji wetu wadogo hawa hawana migodi ya kudumu. Kwa hiyo leo atakuwa Geita, kesho atakuwa Mbeya, anaweza katuzaje kumbukumbu?
Nashukuru sana kwa awamu ya tano kwa Dr. John Pombe Magufuli kutuwezesha sisi wafanyabiashara tunafanya kazi ndogo ndogo za stationery, maana tunanufaika kutokana na wachimbaji wadogo wadogo wanapopata fursa zao kupata baadhi ya vitu kama pasipoti, tunanufaika nao, na wanapohitaji picha za majengo yao, picha za mgodi unaendaje, harakati zinaendaje, sisi tunanufaika kutokana na picha zilizopo katika
Migodi inapokuwa na dhahabu, vijana wanapata ajira, wanachimba, na pia wakipata madini wananufaika na vitu vingi, kwa sababu watakuwa na pesa. Na tukishapata pesa, kwa mfano upande wangu mimi ni fundi wa kuchomelea. Kwa hiyo watu wanapopata madini wanauza, wanapata pesa, wananiletea kazi, nafanya kazi, watu wanajenga, watu wananufaika na vitu vingi.
Hapa ni katikati ya mji wa Ushirombo. Mchango wa sekta ya madini unaonekana waziwazi, na wenyeji wa eneo hili wameniambia kwamba mambo mengi yamefanyika kutokana na uwepo wa madini. Waziri mwenye dhamana ameongea, wadau katika sekta ya madini wameongea, lakini pia wananchi. Leo katika makala hii tulikuwa tukiangazia swala zima la mafanikio, lakini pia baadhi ya changamoto katika sekta ya madini nchini Tanzania. Kutoka hapa katikati ya mji wa Ushirombo, mimi ni Bernard James.